Na kwenye Biblia na misaafu utakuta zipo amri 10 za Mungu: usiue, usizini. Lakini kwenye kuzini, kwenye sheria za nchi tunasema usibake. Imebadilishwa hapo, usibake, usiseme uongo, usiibe. Kwa hiyo kwa itifaki ya dini au kwa miongozo ya dini, wananchi wote, hata kama serikali isingekuwepo, kwenye sheria, kwenye kanuni ya adhabu, makosa yote yameorodheshwa: usiue, usibake, usiibe. Makosa yale yote yameorodheshwa mle. Sasa yale yameonyeshwa kwamba ukiiba tutakukamata na tutakupeleka mahakamani, na ukipatikana na hatia utafungwa. Nimesikia hapa mwenyekiti analalamika, mmetengeneza hapo kikundi chenu vizuri, lakini kuna wajanja wajanja fulani wanadokoa dokoa, anakuja huku amedokoa, sijui amenunua nini na nini. Hatuwezi kufika kama serikali imetoa mwanya, imesema wananchi wake wote wajiunde vikundi vidogo vidogo, iweze kuwa kuamua kwa kuwapa mikopo midogo midogo, baadaye wanakuwa na uchumi mkubwa. Lakini huku huku ambapo vikundi hivyo vinaanzishwa, kuna watu wanapanga mipango ya kuviharibu. Na ni kwa nini wanafanya mipango ya kuviharibu hivyo vikundi? Ni kwa sababu wanaona kuna mwanya, kuna mwanya umejitokeza, mwananchi anatoa michango yake kwenye kikundi, mwenyekiti yupo, hapewi risiti, hana kumbukumbu yoyote. Akienda kule hafahamu hata hesabu ni hela ngapi yeye mwenyewe ameweka kule. Sasa wale wajanja wajanja ndio wanazichukua sasa. Wanasema hata siku tukienda kule kukamatwa, kwani wana risiti? Ngoja tuzile, ngoja tuzitafune. Sasa mkifanya hivyo, uongozi unaofanya hivyo, umeshaona kwamba kuna mwanya, lakini bado unaendelea kukusanya, huo uongozi huo haufai. Mkitaka wananchi wetu wasiibiwe kwenye vikundi, wafungue akaunti, fedha zihakikiwe zote zinaenda kwenye akaunti, na zinapotoka zile fedha ziende sehemu sahihi, anayetaka kuzikopa ni fulani, sio fedha hizo zikae kwa mtu fulani. Zikikaa kule kwanza zitakuwa kichocheo cha wizi, tutashangaa fulani kavamiwa. Wale wale wana kikundi wako wengi 900 wameishatoa siri. Anaweza akatoa siri sio kwa ubaya, anamweleza mwenzake, bana pale kwetu tumechanga vikundi, wiki ijayo fedha ziko kwa mtu fulani, tutachukua nitakulipa deni yako. Fulani ndio anayo tayari. Watu wenye nia mbaya wanaenda sasa kutafuta namna ya.
Kwa kuwa mwenyekiti ameshazungumza jinsi tulivyokwenda, tumekwenda polisi, tumeitisha mkutano wa kupata suluhu na bado wamegoma, na DC bado tumeenda kwa DC juzi, bado wamegoma. Hawa wanakubali, hawa wanakataa. Kwa maana hiyo wameona kwamba tuitishe huu mkutano, na kesi yetu mpaka sasa hivi wametushauri kwamba iende moja kwa moja mahakamani. Sasa tukasema kabla hatujaenda mahakamani na kuna vitu ambavyo vinahitajika, tuhaite hawa wanamshikamano kwa ajili ya kuzungumza nao, wao wanasemaje juu ya hilo.
Tulikofikia mpaka sasa hivi, na uongozi tulishauchagua, na bahati nzuri mmetuletea mmerejesha mlipofikia. Mtakapokwama mtuambie, kama tuliweza kuchanga zile walizokula, tutashindwaje kuchanga hizi za kuendesha hii kesi? Tutazichanga na kesi iende mahakamani, kila mmoja abebe mzigo wake. Kama tutashindwa tushindwe, sheria ifuate mkondo, lakini kusema kimwache hapa haiwezekani. Na picha mnaiona, unaweza kuacha wale watu.
Namba yangu ya mshikamano ni 81 181. Nilichokuwa napendekeza kutokana na mlolongo wa kesi yetu kwa kuwa imechukua muda mrefu, Nilikuwa naomba hii kesi iende mahakamani ikiwa ni kesi ya jinai, kwa sababu hawa watu wametuibia. Hakuna lolote la kubadilisha, si kesi ya madai. Sisi hatufanyi biashara pale. Hawa watu ni majizi na hii ni criminal case. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, kwa sababu mkuu wa polisi huko, hii kesi yetu iende mahakamani ikiwa ni kesi ya jinai. Nafikiri wanachama wote mtaniunga mkono. Hii ni wizi, wala sio madai. Hakuna mambo ya kwamba tunawadai sio nini, ni criminal, wametuibia sisi watu maskini. Tunaomba kesi yetu iende mahakamani ikiwa ni criminal case. That's all.
Kama sisi ambavyo tuliibiwa na tukachukia, tumemaliza kabisa katika ulinganishaji wa punda. Lakini pale ambapo sisi tumeomba msamaha, tusipotoa msamaha tunalinganishwa na nguruwe. Ina maana hao watu kama hawajaomba msamaha, bado sisi kinyongo chetu hawajakitoa katika nafsi zetu. Inabidi waendelee kulipiwa kile walichokiomba kwamba waende mahakamani, kwa sababu ni kama vile wanatudhihaki, bado hawajataka kutuomba msamaha, hawajapiga magoti mbele zetu. Hizi hela ni ndogo, hawajapiga magoti mbele yetu kujua kwamba wametukosea, japo walikosea kwa wizi ambao labda hawakutegemea kwamba tutajua, lakini bahati mbaya kwa Mwenyezi Mungu tukawadaka. Sasa wangekuja mbele zetu kutupigia magoti, lakini bado wanaendelea kutudhihaki na pesa zetu wamezila. Hata kama wamekula shilingi 200 wairudishe.
Mimi kwenye kikao wanachosema cha mwenyekiti wa mtaa kwa Kabunga nilialikwa, nilikuwepo. Kinachotuletea ghadhabu zaidi, mwenyekiti wa mtaa huyu mnayemuona, watuhumiwa tulikuwa nao, wapo waliokana, lakini wapo walioingia kwenye laini kabisa hakubali kosa. Walibembelezwa wakakataa, walipewa na muda wa kubembelezwa, wakabembelezwa kama watoto kwamba kubalini na sisi tutawapunguzia, labda tutaenda tuwapunguze wale watu hasira au tuwapunguzie kiwango, tupange namna ya kufanya nini ya kulipa. Lakini walikaidi, wakaonyesha dharau, mpaka na sasa hivi wanarusha maneno ambayo yanaonyesha dharau yao. Naomba sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hii hela mimi nasema nilikuwa nachangiwa na mwanangu, lakini uwezo ninao wa kuchanga. Wapo na watu ambao wana shida kabisa, wakata majani, watu walikuwa wanajinyima, wanafanya vibarua kwa ajili ya mshikamano. Unaona watu wanakimbizana, wanatukanwa, wanafokewa, wanatozwa mafaini. Kwanza hela ya mafaini na hela tuliyokuwa tunachanga, watu walikuwa hawapewi kiwango kimoja, mwingine apata kiwango kikubwa, mwingine kidogo, mwingine kidogo kabisa. Watu wanashindwa namna ya kujitetea, wanaitwa, wanaonywa kama watuhumiwa. Naomba sheria ichukue mkondo wake ili watu wafarijike na iwe funzo kwa mshikamano hata na vyama vingine. Mtu atakayechukua hela ya wenzake ailipe. Nashukuru sana kunisikiliza.
Asante, asante.
Mimi nikiingilia jambo siingilii kwa bahati mbaya. Wale wanaonifahamu najua anafanya nini. Mimi sizungumzii, nazungumzia maisha ya watu. Mwizi wa shilingi 100 ni mwizi, mwizi wa bilioni ni mwizi, mwizi wa kuku ni mwizi, mwizi ni mwizi tu. Sasa hizo dini mnazozungumza, dini zimesema tuibe? Da? Dini imesema usiibe. Sasa shabaha yangu sio kuhubiri, na mwenyekiti nikuombe, niwahakikishie ndugu zangu wananzengwe, wacha twende mahakamani, tushindwe mahakamani, lakini msiache tabia hii iendelee. Watatuibia mara nyingine katika mambo tofauti. Na niwatamkie rasmi, nisikilizeni vizuri, mimi ni mpambanaji katika biashara hii ya kwenda mahakamani, nimo moja kwa moja, na niwaambie tutapambana mpaka sheria ya mwisho. Watakavyoamua vyombo vya nchi tutawaheshimu, lakini lazima tutetee haki ya wananchi. Afande OCD, watu nao waona hapa, kuna mama wanauza dagaa kwa shilingi 500, 1000 ngapi, hana mtaji wa shilingi 6,000. Kuna mtu hapa chai haijui. Yaani ukitafuta maisha ya mazingira kila siku tumepishana kipato. Kuna mtu anakopa hapa mpaka watu wanaachika ndoa. 1000 hiyo Anayoichanga inakwenda kumsaidia aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho kwenye matatizo, wote wafanane. Alafu wanatokea watu wajinga wajinga tu kwa wepesi wepesi. Mimi niwapongeze vijana wangu hawa, kamati nzima, na leo nawaachia shilingi 50,000 waende wanunue nyama wale, kwa sababu wametembea sana. Nisikilizeni bwana, yaani hela sio ya nauli, na wapa 50,000 waende wanunue nyama, soda, wapambane. Wamekanyaga mno na timu nzima hii ya uongozi. Kwa hiyo tunakwenda mahakamani mwanzo mwisho, na Mungu atatusaidia na kitaeleweka. Ombi langu kwenu wananchi, tuendelee kutunza amani, tuendelee kusikiza viongozi wetu, tukiitwa tuje, tusikilize, tushauriane na mwisho tupate nini? Majawabu yetu. Nifikiri mwenyekiti wangu anatosha kuzungumza, lakini nikupongeze sana. Na hiyo inayozungumza 50 sio maneno, njoo uchukue 50,000 ule na kamati yako. Mle raha. Mmefanya kazi nzuri. Njoo. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana kwa sababu tupata muda mwingine kusema na nyinyi. Tuendelee kushirikiana. Tukiwaita kutoa maendeleo ya kazi ya nchi anazozifanya, naomba muendelee kuja. Lazima mfahamu kazi za rais anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, mzijue. Mfahamu kazi za mbunge wetu, mzijue. Kazi za diwani mzijue. Na mwisho Matopeni tunaendelea kupambana na maendeleo, haturudi nyuma kama mnavyoyaona. Mafuriko yamekwisha, mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, tunapambana hadi hatua ya mwisho, na kile ambacho mlitarajia mtakipata kwetu.